Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa, bila shaka uko tayari kabisa kujua kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo, na pengine uko salama. Kama una matatizo au changamoto mbalimbali, basi tumuombe Mwenyezi Mungu akupe salama ili changamoto hiyo iweze kupotea au kupungua au kuisha ikiwezekana. Sasa siku hii ya leo uko nami kama kawaida, mtangazaji wako na msimulizi wako Shaban Mwinyikayoka, niweze kuzungumza nawe kuhusiana na jambo kubwa ambalo nimekuandalia siku ya leo. Jambo hilo si jingine, ni dawa. Kuna dawa maalumu ambayo nimekuletea ambayo itasaidia endapo mtoto wako ataweza kupotea. Watoto wengi wamekuwa wakipotea, hivyo basi wazazi wanapata tabu ya kuwatafuta huku na kule, na hivyo basi wanaingia simanzi, mioyo inawaingia ganzi, wanashindwa kuwapata watoto wao kwa wakati. Wengine pengine wanaweza kachukua hata wiki, wengine miezi mpaka aje kumpata mwanawe, wakati mwingine hawawapati kabisa. Sasa mimi nazungumzia kwa wale ambao watoto watakuja kupatikana, hususan wale ambao wamepotea lakini wako katika mikono salama. Hivyo basi kuna namna au dawa ambayo nitakupa siku hii ya leo au nitakuonesha siku hii ya leo, dawa ambayo ni muhimu sana, endapo utaitumia basi itaweza kukufaa kabisa kwa ajili ya kumpa mtoto wako ili asipotee. Kwa maana akipotea basi aweze kupatikana akiwa katika mikono salama na mambo yaweze kukaa vizuri. Wale ambao watoto si katika mikono salama watapatikana, basi ayo tumwachie Mwenyezi Mungu aweze kutuepushia watoto wetu waweze kupatikana katika mikono ambayo iko salama. Sasa dawa hii sio nyingine. Unaweza kufikiri dawa hii labda ni ya majani kama haya ambayo nakuonesha hapa. Unaweza kufikiri dawa hii ni kama hii, lakini hapana, sio dawa ya majani wala sio dawa ya mizizi wala nini. Ni dawa maalum kabisa ambayo endapo utaitumia basi itakufaa. Haina gharama kubwa, lakini huenda ukaigharamia mara moja na ikawa basi moja kwa moja. Ni kazi yako tu, dawa hii ikiisha basi uweze kutumia nyingine. Dawa hii si nyingine, ni vitambulisho. Tunafahamu katika kazi zetu mbalimbali tumekuwa tuna vitambulisho ambavyo vinatuonesha zile vile vyeo tulivyokuwa navyo, kwa maana huyu ni afisa mifugo, sijui huyu afisa ufagizi, huyu ni mhudumu wa ofisi, huyu ni mkutubi na kadhalika. Sasa pia hili unaweza kaitumia hata nyumbani kwako, hususan kwa watoto wako. Tunafahamu katika kundi kubwa ambalo ni jepesi au ni wahanga wa kupotea ni watoto wadogo, hususan wale ambao hawawezi kujieleza vizuri, miaka miwili, miwili na nusu, mitatu, minne, hawa mpaka mitano wakati mwingine hawa hawawezi kujieleza vizuri. Hivyo basi ni muhimu ukitumia dawa hii ya vitambulisho, kwa maana kwamba watengenezee vitambulisho maalum ambavyo vitaonesha kwamba mtoto huyu anaitwa nani, jina lake, jina la baba lakini na jina la babu. Majina haya matatu yataweza kusaidia watoto hawa waweze kutambulika. Kwa hiyo basi andika kitambulisho au tengeneza kitambulisho ambacho kitakuwa kina jina la mtoto, jina la baba, jina la babu, majina matatu. Baada ya hapo utaweza kuandika mahali anapoishi, kwa maana anapoishi, kwa mfano sehemu labda mfano Mshindo, Miomboni, Kihesa, Manzese, Buguruni, inaweza kawa Lizaboni, sehemu mbalimbali, maeneo tofauti tofauti, area C, area D, kulingana na pale ambapo ulipo wewe. Unaandika pale mahali ambapo unapatikana wewe mzazi, kwa maana ile eneo. Kwa mfano mimi nitolee mfano mmoja, niseme mtoto anaitwa Chishi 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 kwa mfano, makazi yake ni Mkanyageni, unaandika pale Mkanyageni, alafu unaandika jina la baba yake, au useme jina la mlezi, mama, inaweza kuwa baba au mama, jina la mlezi yule ambaye yuko naye kwa wakati ule, na mlezi mwingine ambaye pengine ungependa kumwandika jina lake. Jina ukishaandika jina la mwanzo, jina la pili, jina la tatu, kila mmoja, alafu unaeleza wapi anapopatikana, alafu unaandika na namba zako za simu, wewe mzazi au wewe mlezi. Unaandika namba zako za simu ambazo zitasaidia mtoto atakapopotea basi aweze kupatikana kirahisi. Tunafahamu hata watoto wa shule anaweza kawa anatoka kwenye ile miji ambayo wanapanda madaladala, kwa maana daladala zinakuwa ziko nyingi sana, mtoto anachanganya daladala anapanda, au pengine kwa kumuiga mwenzie anapanda daladala ambazo si za kwao, anakwenda sehemu nyingine, kiasi kwamba atakapofika kule anajikuta amepotea, hana pa kuanzia. Katika mazingira kama yale, Wasamaria wema wapo bado, dunia haijaisha. Wasamaria wema wapo, wataweza kumuokota, kwa maana kumpokea na kutazama kama wana kitambulisho chake, watakiangalia kitambulisho chake, kitaonesha wewe mzazi uko wapi, au utapigiwa simu, wataweza kukusafirishia mtoto wako akarudi. Au kwenye hii maeneo haya ambayo tuko umuhimu hayahitaji usafiri, mtoto wako akienda mtaa wa 4, wa 5, wa 6 anashindwa kurudi nyumbani.
Ni muhimu sana kutumia kitambulisho kwa maana kwamba kitakapoonekana watu watakusaidia, wataweza kukuletea mtoto wako pale mahali ulipo. Hii ni njia nzuri sana au ni dawa nzuri sana ambayo itakusaidia. Tumezungumza wale ambao wamepotea katika mikono salama, aidha wale ambao wamepotea katika mikono isiyokuwa salama, hicho pia kinaweza kusaidia. Anaweza kaingia matatizoni au akapata matatizo makubwa ambayo hatuombei yatokee, lakini kwa kuwa na kitambulisho kile haraka kitaeleza kwamba kitambulisho kimeonekana sehemu fulani, mtoto anaitwa fulani, baba yake fulani au mzazi wake fulani au mama yake fulani. Hii itaweza kusaidia mtoto wako au taarifa za mtoto wako kuweza kupatikana. Hatuombei mabaya, lakini ni kwa ajili tu ya kuweka kama angalizo. Hivyo basi hii ni dawa nzuri kabisa ambayo endapo utaitumia mtoto wako ataweza kuwa salama au atapatikana salama au taarifa zake zitapatikana katika mazingira salama. Hivyo basi tuchukue, wala haina gharama kubwa. Nenda stationery, lipa kiasi kidogo cha pesa, huenda ikawa shilingi 1000, 2000, ukalipa, alafu mtoto wako akaandikiwa zile taarifa. Unaweza ndani ya kitambulisho kile ukaweka picha yake au picha yako wewe mzazi kuonesha kwamba huyu ni kijana wangu au ni binti yangu, ukaandika vile, alafu mtoto wako ataonekana haraka au taarifa zake zitakufikia haraka pale atakapopata tatizo au changamoto yoyote nyingine. Wakati mwingine hata anakwenda dukani, umempa pesa akanunue, pengine mtoto hawezi kujieleza vizuri, kupitia namba ambazo umeziandika mle, unaweza ukawa umetoa taarifa nzuri kabisa ambayo itamfikia yule muuzaji akaweza kumhudumia mwanao kirahisi, kwa maana kwamba umemtuma nini ukamwelezea, biashara ikawa imeisha. Mambo yanakwenda hivyo, tunaendelea kuelimishana, lakini pia naomba utoe maoni yako kulingana na kile ambacho unakisikia kupitia namba hiyo hapo ambayo inaonekana hapa, namba hii hapa. Tuma maoni yako alafu ueleze nini ungependa tuzungumzie katika wakati mwingine na katika mazingira gani. Pia sio vibaya ukiweza kuzungumza au kutoa maoni yako ili tuweze kufanya hivyo. Lakini usisahau kushare video hii kwa watu wengine, lakini pia usisahau subscribe akaunti yetu ili uweze kuwafikia wengi zaidi na kutoa maoni yako pia katika akaunti ile ili mambo yaweze kwenda vizuri. Nikutakie utazamaji mzuri wa simulizi nyingine za Mwanaupwa. Jina langu ni Shabani Mwinyikayoka au Mwanaupwa. Kila laheri na wakati mwema.